Palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho yote yanawezekana. Sijasikia, sogeza roho yako hapa, sogeza roho yako hapa. Oh, palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana, palipo Roho yote yanawezekana, palipo Roho yanawezekana. Jehova Shama, tunakuja tena asubuhi ya leo mbele zako. Wewe ni Baba na sisi ni wana. Tunatamani tena Bwana useme nasi kwa asubuhi ya leo. Acha utukufu wako uendelee kujidhihirisha ndani ya nyumba yako. Roho zetu Bwana ziko razi kukusikia wewe ukiongea nasi tena kwa mchana wa leo. Asante Bwana, maana yote mikononi mwako tunaikabidhi. Palipo roho yote yanawezekana. Nasi Bwana mioyo yetu iko wazi kwa kusikia. Katika jina la Yesu Kristo. Amena.
Amen.
Amena. Amena. Amena.
Amen.
Niite Pasteur Jean, niko kade mubatumishi hapa. Nina fursa ya kushukuru baba mchungaji, pia na baraza lote nzima, pia na wewe ambaye tangu siku ya tatu ulikuwa uko hapa, uko asikia mausia ya Mungu. Tulianza semina yetu siku ya tatu, kadiri tukwenda tunapanda siku ya 4, siku ya 5, jana siku ya posho tuliishi uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliongea jana hivi maombi nikasema hapa piko Mungu na piko shetani iko nazunguluka hapa. Hapa piko Mungu mzima na shetani iko nazunguluka juu atoshe watu kwenye Mungu iko. Vendredi wakati tulikuwa hapa msemina, Mungu ako najitukuza. Na bien aimé, natamani uko nasikia sauti ya watumishi ya Mungu watu wanakuambia. Unajua kadiri tuko tunaenda tunapanda viwango, wewe ukibakia nyuma utakuwa victime kila leo. Sasa kanisa unatakiwa uelewe, kanisa ikipanda kiwango, jitahidi na wewe upande kiwango pamoja na kanisa. Parce que retour za shetani zinakuwaka. Vendredi nilisema usiku, niliona venye si yaonaka. Tulikuwa toka hapa vendredi, pasteur, tunatoka tunaenda, mtu mmoja yuko na saki ananiambia mlikuya moto mtarudia baridi. Le vendredi tunatoka hapa, simu yui yani yui, nikamwambia tulikuwaka baridi na tushakuwa moto, hatuwezi tunarudia baridi.
Amen. Amen. Amen.
Nilikuwa na neglige Kiromoni, kwa sikia historia tu Kiromoni panakuwa bashaishi meriko. Vendredi usiku nilipigwa na attaque, niko naisema kama alikuya humu alikia ni attaque anashindwa.
Amen.
Wakati unaomba Mungu ujue kama panakuwa ma effet retour mu maisha ya mtu. Sio kawaida vyombo vizimike tu mvula ikanisa. Haiko kila mvula ndio ya Mungu. Panakuwa mvula ya shetani. Unajua vile? Mimi nilionaka watu wacheza kabumbu, mfumo anaevoke mvula inanyesha huku, huku hakuna mvula. Uliona vile? Bali ni atake vendredi usiku wakanifia huku. Hata kusema ikashindikana. Nalala nafunga mlango, nalamuka mlango uko wazi. Plus ya deux fois. Pour la troisième fois nikasema nabacha mlango wazi mpaka mnajisikia niko na Mungu mzima. Samedi nikakia mu maombi nikaisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nika comprendre, sasa niliingia naona vyombo vinazima nika comprendre ya. Ile sauti yangu alikuwa penda banifinye ili sitangaze habari njema, sasa balishindwa. Hivi tu waliniachia sauti, hata wazimishe mainstruma, jina la Bwana litatukuzwa kwa magharibi ya leo. Si mtu mmoja aseme amena.
Amen.
Si mtu mmoja aseme amena.
Amen. Yes.
Bien aimé, ukiendeka mpresence ya Mungu, hakikisha unaingia mpresence ya Mungu. Shetani iko na mamlaka, usimuone vile.
Kanyaga shetani atakoma peti. Uko mkanyaga, unamjua bien.
Kamkanyaga bukanyaka kanyaka.
Angenje sukanyagi. Niliona il saje, niko témoin oculaire. Tuko na makesha ku Emmaus ya watumishi ba jeune évangéliste. Tuko na makesha kwa ile kanisa ya Emmaus. Ni inakuwa Kapanzi kule chini ngambo ya Kuruzizi. Makanisa mbalimbali. Alafu tunatafuta anza maombi, Roho anasema mtengeneze, mjiweke tayari, maana usiku wa leo kuna vita mtavipambana. Nguvu mtatoa hapa, uwepo mtatoa hapa, itaangukia makanisa yenu. Kuna wengine walikamata ziaka. Tipo mwa tuko tunaomba, tunafunga milango tunaomba, tuko tunaomba. Tipe usinisha mpeleka. Tulikia sema amena, tunajesha, tulikuwa bakenda, tunabakia munani. Mwingine mwana pita wapi, porte disparu, milango inafungiwa, hakuna mwalitoka nje, mais mtu anapotea. Tukajiuliza ni phénomène gani? Shetani kuna mwambia acha sana shetani, baba acha sana shetani.
Bwana wa Mary yangu analala siku
Bien aimé, tunajifungia milango yote, tuna control milango yote inafungiwa.
siku 14 nje.
Tukajiuliza ingekuwa litoka nje, mlango ingelikuwa wazi. Tukaambia Mungu, kwa hii mkusanyiko ya leo na kumwambia wanatujua, hatutaki turudie bamunane tulikia bakenda huko. Sasa wao kuna mamlaka kushinda shetani, kama ni nguvu za shetani, kama ni nguvu za wachawi, e Bwana, rudisha huyu mtu hapa.
Amen.
Tukamwambia kuna kujize, tutafungiwa shie wote. Basi ndio complot yetu hii. Ndio complot tulifanya tu tupoteze mwenzetu, tumuue. Sasa tulie juu ya huyu mwenzetu mwanapotea. Tukaanza ombea Bisimwa. Roho anaongea anasema, wakati mlikuwa mko mnaomba, nguvu za giza zilimchukua zikampeleka mwende Kuruzizi, mtamkuta analala kule. Mtu alilala maombi, amejikuta Kuruzizi. Tunalamuka asubuhi ya makatre huko Bisimwa, wale usiku 4 Bisimwa Kuruzizi, kutanisha mtu yuko na ngoroma, huko napiga mtu makofi alamuki. Roho anasema haiko yeye peke, roho yake haiko pale, lakini mkemee roho itarudi. Tulipokemea mtu akajirudisha kwa sababu anasazika. Sasa bien aimé, niko nataka kuambia wakati wanapanga mpango, jitahidi uparticiper. Peu importe kazi unazokuwa nazo, jitahidi uparticiper. Niliambia hapa mkutano vendredi, ba mama, ba papa, mwache egoiste. Sa unakuya mu maombi, sa unakuya mu semina, sa unakuya mu kanisa, jitahidi kuya na watoto wako. Paske unaweza toka hapo wewe unaomba uko sawa, kuna mapepo na kuchunga itakubana kupantalo kwa kikwembe. Mtoto wako ndio kwanza kukupokea, akikupokea hivi zinamkamata.
Exactement.
Lakini mtoto akifika huko anaombewa, wala naye anaomba, ile ni silaha kubwa. Mtoto anaweza kuokoa wewe. Maombi yake inaweza tuma taifa yote inaokoka. Maombi yake inaweza tuma familia yote inaokoka. Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa unielewe. Semina inaendelea. Sikutii uoga, lakini kuna kuambia iliyo kweli. Wao wanadhania yule papa ni duru, baba alipiga kofi kisha wakambeba. Dunia iko na vya mingi na nasema hapa, fanya attention na mtu. Fanya attention na mtu. Wewe unamuona mchana ni mtu, lakini usiku yuko na lalaka. Wewe unaona anafunga kikwembe saa hii, anafunga kitambala mzuri. Mais haujui usiku alifanya nini. Pale kuna tumikaka, mwe wote machuruzaka biterekeo moya, sijui fasi meza moya. Mais huyu mwenzako analala wapi? Sasa kuna mtu unanielewa hapa? Fanya angalisho na mtu. Mnaweza kuwa mkazi moya naye, meamuko sawa. Si tuko na problem parce tuko watu ya nuru. Ulimwengu wa giza na tujua kote kwenye mwangaza na kuwaka, giza napotea. Sasa bien aimé, mtu wa giza haiko na kuona wewe mwangaza, lakini wewe hautamuona. Ndio maana tunakuwa kombati kila siku. Ndio maana unajitahidi sana. Hauna silaha isipokuwa ni Mungu. Sakaza na maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shimama tu maneno ya Mungu. Nilikuwa na bishara roho yangu usiku yote mzima. Wakati nilipata taarifa kwamba nitafundisha leo, niko naandaa mafundisho, naandisha kuteme teme ile hii. Nilifundisha kwa maombi hapa. Pandisha pale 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 pale. Nikakosa amani, nikasema basi hivi ni Mungu ndiye anakusudia.
Tasoma pale pale na nilielewa. Wakati unashuhudia hapa hii majira tunaelewa kabisa ni Mungu mzima. Tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ya 7 na mstari wake wa 11 hadi 15. Natamani ufuate usomi kwa makini sana. Luka 7:11 hadi 15.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno ya Mungu inasema hivi, Luka 7:11-15.
Ndio.
Baadaye kidogo
Baadaye kidogo
alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naina,
akaenda mpaka mji mdogo unaoitwa Naini,
na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa.
na wanafunzi ya Yesu walikuwa nyuma yake na mkutano ya watu ya mingi sana.
Na alipokaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
akakutanisha na watu biko wanaenda zika kumulango, na Biblia inatemwanye kusema kwamba mwenyewe alikuwa anaenda zika alikuwa kijana pekee wa mama mwenyewe alikuwa mjane.
Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie.
Bwana alipomuona yule mjane, yule mama, Bwana akamuonea huruma, akamwambia usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza.
Akakaribia akagusa sanduku.
Wale waliokuwa wakichukua
Bale bajene wenye walikuwa wanapeleka ile sanduku wakasimama.
wakasimama, akasema, kijana,
Akasema, kijana,
nakuambia inuka.
nakuambia inuka.
15.
15 na njoo mwisho.
Yule maiti akainuka,
Ile maiti ikalamuka, akaikaa, akaanza kusema,
akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Amen.
akamupatia mama yake. Shangilia kwa maneno ya Bwana.
Amen.
Salimia mweko gosho kumwambia inawezekana.
C'est possible. Amen.
Salimia mweko droite kumwambia inawezekana.
Inawezekana. Inawezekana hapa. Amen.
Nasema avec certitude, msie wote humu kila mtu iko na probleme yake.
Yes. Ndio. Ndio.
Gisi manguo iko tofauti na njo gisi mashida humu ziko tofauti. Sasa kwa ile shida, lule lushida ambalo uko nalo, bien aimé, kuna kurasire kwa asubuhi ya leo kwamba inawezekana tena, njo kwenye neno inawezekana inakuwa na uzito. Wakati mwingine unaenda kwa mganga, unaona ba specialist, unaenda mpaka end, banakuambia rudia kunyumba uende utengeneze. Pakitokea mtu mwenye anakuambia kwa hii ugonjwa inaweza wezekana tena upone, kuna matumaini ambayo inarudiaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu haiko kiungo ya mwili, haiko Mungu ndio anajaribianaka, lakini shetani ndio mwenye anajaribiaka mwanadamu. Mungu anaweza mupatia ruhusa shetani, jaribia mtu fulani, na shetani ana execute. Shetani ni instrument ya Mungu. Ndio maana nilikuwa naongea msemina, Mungu akupatie macho ya utambuzi, ujue jaribu kama ni Mungu ndio aliruhusu ama ni makusudi ya shetani na wanadamu. Ukikuwa na esprit na macho ya discernement, itakusaidia kutembea sawa na kurekadre maombi yako.
Yes.
Force ya Ayubu haikukuwa uaminifu, lakini force ya Ayubu ilikuwa macho ya discernement. Alijua hii jaribu niko napitia haiko ulimwengu wa giza, lakini ni Mungu yeye peke ndiye aliruhusu. Sasa vile ni Mungu ndio alinipatiaka vitu, alinipatia watoto na vyote vinaisha. Mimi nitasema tu Bwana alinipa na Bwana alitoa, jina lake lifanye nini? Si mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Bien-aimé, jaribu haikuwa kina Adamu.
Jaribu haikuwaki na adabu. Ndio Waswahili wanasemaka hivi, wakati ya jaribu chiffon inapasulaka écran. Wakati ya jaribu saki ya makala inashindwa kuivisha maragi ya mifra. Jaribu yangalia kijua wewe ndio président de la République wala mimi ndio pasteur, niko na upako, niko na uwepo, sikujaribi.
Ha.
Jaribu yenye lifuataka Yesu na njoo Mungu siku 40 iko anafunga, mais jaribu ikajiprésenter.
Vraiment. Amen. Amen.
Sasa jaribu haiogopi kuomba yako. Unifuate mzuri. Jaribu haiogopi kuimba yako. Ndio maana hata musala ya Baba yetu uliye mbinguni, Yesu alifundisha akawaambia wanafunzi wake ya kwamba uwasamehe waliowakosea, tena usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule.
Mwovu.
Yesu alicomprendre que jaribu haikuwa kina adabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niongee bien aimé, jaribu haikuwa kina pardon, haikuwa kina msamaha. Ingelikuwa inakuwa na msamaha kama vile Ayubu baliuwaka mali yake yote ilishaka, jaribu ingestope, inasema basi nishamuonea hana kitu, lakini jaribu haikutosheka, haikuwa kina pardon, batoto yake bote ikawamaliza. Haikuishia pale, jaribu ikaendelea na mwili yake yote ikakuwa tushi. Jaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sa, jaribu haionaki jusha jaribiwa njo ikuache. Bien aimé, mwenye alishaka jaribiwa njo anajaribiwa tena.
Exactement.
Vitu yenye uko navyo njo jaribu yako. Kazi yenye uko nafanya njo jaribu yako. Batoto wenye ulizala unawaona babogara njo mko jaribu yako. Huduma yenye uko nayo Pastor Samuel njo jaribu yako. Hakuna siku kapitani wa bato utamsikiaka alijaribiwa mubarabara. Jaribu inamfuataka wapi? Ndio maana wakati mwingine ni kuombea vitu ambavyo Mungu alitupatia na watoto ambao Mungu alitupatia. Unaweza zala watoto wa mzuri, memule ndio mkumwiba ya imani yako. Toto vrai mulevi wa kutakata. Mungu nikufanyika nini mie? Mungu nikufanyika nini?
Jaribu.
Mungu kwa heshima nyinyi niko nayo. Kumweza itika mtoto wangu mpaka hivi kuna jikolea. Jaribu. Bwana yako anaweza kuwa jaribu mama.